Dua kidogo, alikwenda pale kwa Mwamposa akapata kuwekewa kidogo mkono. Sasa inakuwaje haya tunaosikia?
Dua ni maombi. Kwa hiyo anaomba anaweza kukataa na anaweza kufanyaje? Wa kukubali. Kwa kama alienda kuomba dua ni jambo jema. Kwa hiyo pengine dua bado alijasikilizwa na Mungu. Mungu kaanza kuwasikiliza Yanga na majini yao, majini yanamkuta mtoto wa watu afungi. Akisema mpige
Mbona mtoto watu afungi? Kumbe mtoto watu kapigwa sana kunuti. Pigwa sana misumari.
Kaka, jini acha.
Na inakuwaje mjini lawezaje ni kwenda
Wanatisha.
ila mpira nini?
Na ukitaka kujua wanatisha,
Riziki mbaya.
ila Mayele anarudi hapa.
Hapa mjini anarudi.
Anarudi mjini.
Au ndo fyoko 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 ndo zimeanza.
Tusubiri muda, tuna wakati.
Sasa pale Yanga anapokelewaje pale akirudi unafikiri?
Sijui kama anarudi Yanga, kama anakwenda Kariakoo Lindi, kama anakwenda Azam, ila mwamba anarudi mjini hapa.
Kuna timu nyingine. Kwa Yanga hawezi kupokelewa.
Kwanza yeye hawezi kwenda kwa watu ambao wakilala wakiamka kazi yao kumloga. Anaendaje? Kwani wewe Lokoma, nyie muamini kama Yanga wachawi?
Mimi nayasikia, sijawahi kushuhudia ya hivi.
Kama uamini, kama nilivyosema hapo awali, Shomari Kibwana amehukumiwa kwa sababu zipi?
Shomari Kibwana na Clement Mzize walitoa mataulo kwenye maboli ya wapinzani kwa imani kwamba kuna mambo
Wanahukumiwa kwa sababu zipi? Ukisoma ripoti ya masaa 72 wanasema viashiria vya nini?
ya ushirikina.
Wachawi sio wachawi? Wachawi sio wachawi? Majini anatuma, na ndio maana Shomari Kibwana akatumwa na jini, nenda katoe taulo. Alivyotoa taulo walipata goli au kupata goli?
Walipata.
Wanakataje kwamba sio watu wa majini wa mlogi Mayele? Wanakataa vipi wakati vigezo vipo na ushahidi upo?
Lakini majini yao si mazuri, kama ukitoa tu taulo unapata goli, yao sio mabaya.
Kuna muda mwingine anakuwa mabaya, wanamsababisha mtu asifunge, Mayele afunge.
Wengine anakuwa mabaya, sio Mayele asifunge. Sasa tulimuuliza jana Ahmed Ally kwamba kama ikatokea nafasi Mayele akawa na nafasi ya kurudi Tanzania na klabu ya Simba ikimtizama Mayele inaweza kampokea au mtaendelea kubakia na mambo yenu mengine? Najua haya ni mambo ya mbali, utaniambia ya kocha nini, lakini ukitizama mchezaji wa daraja la Mayele akirudi mnaweza mkampokea mnyama?
Mimi naamini Mayele ni mchezaji mzuri. Mimi kama shabiki natamani kuwa naye King Fiston Mayele, sababu ni mchezaji ambaye amekuja kutuonyesha kitu kikubwa sana kwenye ligi yetu. Naamini amekuwa mfungaji bora na ndio maana mpaka amesababisha akaitwa katika timu yake ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, pia kumtazama pia inastahili kumtazama. Kwa hiyo endapo management ya Simba wakakubaliana naye, labda technical bench wakaridhika na uwezo wake, wakisema kumrudisha, tutampeleka Msanga Ngungele Mpanga ya saba kule kwa Dibibi Mfuru Gwata Mzenga, anaweza kwenda kushafishwa majini asimpate tena akafanya shughuli yake.
Kumbe dawa hivyo. Sasa kwa nini hamtumii dawa sasa hizi?
Awe wa kwetu kwanza tumsaidie.
Lazima aje nyumbani kwanza.
Kama anakuja nyumbani tutamsaidia sisi. Watu Msanga wapo mpaka leo wanafanya hizo kazi.
Kabisa.
Kabisa.
Usiniambie hivyo.
Kabisa bwana Isika nakwambia.
Uliwahi kusikia unasema kwamba Mayele hakuwahi kuwa mfungaji hodari sana. Hakuwahi kufunga magoli 13. Ni Yanga tu namna ambavyo walikuwa wanamtengeneza. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mnazodoa zodoa ufungaji bora wake alioshindana na Saido Ntibazonkiza msimu uliopita. Na msimu nyuma yake watu walichangia mpaka George Mpole awe mfungaji bora mbele ya Fiston Kalala Mayele. Na kwa kulikuwa unamuona kama striker wa daraja tu la kawaida, ila Yanga ilikuwa ina shida nyingi, maana Mayele alikuwa mkubwa sana. Unaniambiaje? Bado unasimamia msimamo ule ule ama sasa hivi unakiri kwamba yule ni striker wa daraja la juu kabisa?
Unajua bwana, Yanga wanaumia kwa mengi sana. Kama nilivyosema awali, Yanga ndio membrand Mayele kuonekana bonge la steka. Na hiki ndio ambacho kinaumiza. Na hili tulizungumza sana, tukapiga kelele sana kwa waandishi wa habari kwamba ubingwa wa Yanga miaka miwili una mashaka. Namna ambavyo magoli yalikuwa yanafungwa yale yalikuwa na mashaka. Na leo kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku tukufu sana, nikupe kazi Lokoma TV, naamini unaiweza. Nendeni mkawatafute viongozi wakubwa wa Yanga leo, mkakae nao, lakini ndani ya kuwahoji mwambie, zungumzeni ukweli kwa kumuogopa Mungu. Na leo siku ya Ijumaa, zungumzeni ukweli ubingwa wa Yanga miaka miwili iliyopita. Na ndio maana leo watu wa Yanga wanafika mahala uwezo wote wa kufunga Mayele alivyokuwa anafunga kwenye nchi hii, wakamwambia ukiondoka Yanga ufungi tena. Hayo maneno walimwambia Mayele. Je, kweli Mayele anafunga afungi? Kwa nini mchezaji kama tunaamini ana uwezo, alafu watu wa Yanga wamwambie huyu afunge na asifunge tena? Maana yake kuna uwalakini. Zile bahasha ambazo zilikuwa zinazungumzwa mara nyingi leo zinakuja kuonekana matokeo yake ndio haya.
Kuna muda msitulazimishe tuzungumze vitu vya ndani. Tuna heshima zetu sisi mbele ya maiki, watu wanatutizama. Lakini kuna mambo machafu na mabaya watu wanafanya kwenye mpira wa nchi. Kuna muda masteka anaambiwa wewe piga tu, lenga goli. Yawezekana hizi kauli ndio zilikuwa zinatumika Mayele akaonekana bonge la striker kwenye nchi. Kwa sababu kama ni kweli striker mzuri, hapa alikuwa anafunga, kwani kule asifunge? Tena na maneno kuambiwa kama wewe striker unakwenda huko, kama una uwezo wa kufunga tutaona. Na kweli Mayele afanyeje? Afungi. Inatufikirisha hapa. Tuwaombe sana wahusika. Mashabiki tunapolalamika kuna maana tunamaanisha. Sisi ndio tunakaa huku Uswahilini, maana yake tunajua stori zote na vitendo vyote kwenye mpira vinavyofanyika. Kuna muda mwingine inalazimika mpira wetu lazima usaidiwe. Chama cha mpira wanapambana, bodi ya ligi inapambana kwenye jasho na damu, lakini kuna kikundi makusudi hawataki kuona maendeleo ya soka kwenye nchi, wanarudisha kwa namna ambavyo wao wanavyojua kufanya. Jiulize kwa nini leo kiongozi ana uwezo kumwambia mchezaji ufunge na mchezaji asifunge.
Kama mzazi anaweza kukupa radhi. Kama unaweza kumwambia mwanangu unayofanya hayo dunia itakurekebisha. Sio wewe unamrekebisha, kwa sababu ushaona mengi, unaamini hivi anavyokosea dunia inaweza kumwadhibu.
Kwa hiyo ndio unaambia viongozi wa Yanga wazazi kwa Fiston Kalala Mayele.
Kijana amekaa miaka miwili michache shekhe.
Mayele ana miaka mingapi?
Si mtu mzima.
Yanga wanamchukua Mayele tayari uwezo wao Mayele walikuwa washauona. Mwaka wa mwisho Mayele wanamchukua kutoka ligi ya Kongo anafunga goli 12. Bareka anakwenda kufunga goli 14. Maana yake waliona uwezo wake. Akaja hapa akafunga goli 13 kwa uwezo wake. Wanamwambia ukiondoka hapa ufunge, anafunga?
Afungi.
Wao wamekuwa nani? Miungu watu. Miungu watu.
Nini sasa kifanyike? Ili mpira tunazungumza huu ubingwa, si vitu gani vitu gani, tuone kitu kizuri. Nini unachokisema cha mwisho?
Moja, turudi kwenye mstari kwenye mpira wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindani wa kweli. Washindani wa kweli wameonekana jana na JKT.
Simba na JKT.
Mechi 5 hajaguswa mwamuzi. Hivi una habari kuna kadi za njano zimefutwa?
Kufungiwa. Nakuja huko.
Twende.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.
Nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Najua Haji Sunday Manara ni ndugu yako kabisa wa tamaduni na mila, lakini pia alipata kuwa mwana Simba mwenzio. Sasa hivi ni mwana Yanga mwenzako, ameenda upande wa pili. Alitoa kibwagizo kimoja kwenye mtandao wake wa Instagram, akiwa anazungumza na binti wa Manara TV anayefanya kwa jina la Betha, mwandishi mwenzetu. Katika mahojiano haya Manara aliongea kitu ambacho mimi kimenileta nikuje nikupate maoni yako. Bwana wewe, mbona sauti nataka unikimbie? Manara alichokisema, ngoja nianze mwanzo ili upate kitu kizuri kusikia. Hapo Manara, nataka usikie vizuri.
Yaani unajiuliza huyu amekujaje amekuja kufanya nini hapa Tanzania? Yaani kafata nini? Hii ligi inamuhusu nini huyu? Hiyo ni level ya kucheza ligi kama za Afrika, basi ligi ya chini kabisa ni South Africa. Hiyo Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, France, Belgium. Lakini tumepata bahati, tuna quality aina ya Pacome, sio tu ndani ya Yanga, ndani ya ligi.
Hajamaliza.
Unajua watu wasichokijua, umeona Ronaldo anacheza Saudi Arabia, licha ile klabu ya Al Nassr kumlipa mishahara mikubwa na mabonus, ligi yenyewe ya Saudi Arabia inamlipa Ronaldo. Yaani kwa mfano kama hapa vile bodi ya ligi inamlipa Ronaldo extra, inamlipa kwa sababu anaitangaza ligi ya Saudi Arabia. Wachezaji wengi wamekuja kucheza Saudi Arabia safari hii kwa sababu ya kumfuata Ronaldo, kwa sababu ya kujua star yuko hapa. Pacome kama ingekuwa ni halali kabisa, ilitakiwa licha ya Yanga kumlipa, bodi ya ligi na TFF wamlipe extra, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio level ya ligi yetu. Yaani yeye yuko hapa, ligi yetu iko hapa. Anachokifanya yeye uwanjani na ligi yetu ni mbingu na ardhi. Yaani ukimwangalia ile first touch yake tu anatofautiana na ligi nzima. Ile akiugusa tu mpira ligi yenyewe kishaiacha. Yaani sio akicheza au kumpasia tu akiutouch tu hivi, basi yeye na ligi kishaiacha.
Haji Sunday Manara Bugate anajaribu kupambanua kwamba tuna bahati kuwa na mchezaji wa kariba ya Pacome Zouzoua Zidane wa Abidjan, Ivory Coast, huyu ambaye anakipiga kwenye klabu yake anaoipenda ya Yanga akitokea ASEC Mimosas. Anaamini kwa daraja la Pacome ni mbingu na ardhi na ligi yetu. Tuna bahati kuwa naye, yaani ni bahati angekewa. Na anaamini kama Ronaldo analipwa na bodi ya ligi ya Saudi Arabia katika kunogesha ligi yao na kuibrand duniani, hata sisi tunaweza tukaona tukafanya hicho kitu tukampatia maokoto kidogo Pacome kwa namna ambavyo ameinawirisha ligi yetu. Tachi yake ya kwanza tu, yeye na ligi wameachana, yuko kule. Haji Sunday Manara, kwako wewe ni gwiji kwenye eneo hili la michezo. Umeiona Simba ya baridi na Yanga ya baridi, umeiona Simba ya moto na Yanga ya moto. Kwako unaamini Pacome ndo mchezaji wa kigeni bora zaidi ambaye ameikanyaga ardhi ya Mama Samia Suluhu? Au maoni yako ni yapi kwenye hii clip fupi ya Haji Manara?
Unajua Haji mimi ni ndugu yangu. Haji mimi ni mtani wangu, maana kwamba yeye Yanga, mimi Simba. Lakini unapokaa na Haji kuna vitu lazima uviweke kwenye akili yako. Moja,